Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Takriban watu 4 wauawa na vikosi vya usalama nchini Sudan wakati wa maandamano ya kupinga mapinduzi ya Oktoba. Moto wa nyika unaoendelea kwa kasi katika jimbo la Colorado nchini Marekani umeharibu mamia ya nyumba na kuwalazimu makumi ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Na ulimwengu kuungana kuukaribisha mwaka 2022.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Moto wa nyika unaendelea kusambaa kwa kasi katika jimbo la Colorado nchini Marekani umeharibu mamia ya nyumba na kulazimisha makumi ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Vitongoji vyote vilimezwa na miali ya moto iliyosambaa na upepo mkali ikipita maeneo ya nje ya jiji la Denver. Gavana wa jimbo hilo Jared Polis ameelezea hali hiyo kuwa mbaya sana na ameahidi kuwasaidia watu ambao wamepoteza kila kitu ili kujenga upya maisha yao. Brenda Lighton ambaye nyumba yake huko Superior iliharibiwa ameambia BBC kuwa aliarifiwa kwanza kuhusu moto huo na dada yake.
There was no sirens, no warning, nothing. And it started very quickly moving. And she lives about 3 miles northeast of me, not that far.
Hakukuwa na ving'ora, hakukuwa na tahadhari yoyote. Moto ulianza kusambaa kwa haraka sana na naishi kama maili 3 kaskazini, sio mbali na sehemu ambao moto ulizuka.
And she said, I see this fire there. And she said, you need to get out. When I opened the door, I realized, oh, there's smoke everywhere outside on one side of my house.
Nilipofungua mlango niligundua, lo, kulikuwa na moshi kila mahali.
And it was perfectly sunny, beautiful bluebird day, as be beautiful bluebird day, as we would call it, but with the extreme, extreme gust of wind.
Upande mmoja wa nyumba yangu ulishika moto, upepo mkali uliokithiri, na kwa hivyo niliogopa na kuchukua vitu vichache kama picha za kumbukumbu, kompyuta ya kazini, kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi nyumbani, kompyuta ya nyumbani na nguo zangu chache, na niliondoka bila kujua nini kingetokea.
And so I just panicked and took a few things, mementos, keepsakes, pictures, a work computer. I was working from home, a home computer, and maybe a few clothes, and I left, not knowing what would happen.
Mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema ana matumaini kwamba mwaka 2022 janga la korona litamalizika ikiwa tu nchi zote duniani zitashirikiana. Ghebreyesus ameongeza kuwa dunia sasa ina zana nyingi zaidi za kudhibiti na kutibu COVID-19, lakini ameonya kwamba mataifa mengine kujipendelea na uhifadhi wa chanjo na baadhi ya nchi imepelekea kuibuka kwa kirusi kipya cha Omicron. Dr. Tedros amesema kuwa ukosefu wa usawa katika usambazaji wa chanjo ya korona kwa muda mrefu ndio inasababisha hatari ya virusi hivyo kusambaa kwa njia zisizotabirika. Hata hivyo, mkuu huyo wa WHO amekiri kuwa janga la COVID-19 limethibitisha wazi kwamba ikiwa afya ya watu ipo hatarini, basi kila kitu kipo hatarini. Ufaransa imekuwa nchi ya hivi karibuni kuthibitisha kwamba kirusi kipya cha korona kinachosambaa kwa kasi kimekuwa aina kuu ya ugonjwa nchini humo. Maafisa wa afya ya umma nchini humo wamesema zaidi ya asilimia 60 ya vipimo vilikuwa vya Omicron ikilinganishwa na asilimia 15 ya wiki iliyopita. Hali hiyo imesababisha ongezeko kubwa la maambukizo na idadi zaidi ya 200,000 zimerekodiwa katika masaa 24. Siku ya Alhamis, Afrika Kusini ambapo Omicron iligunduliwa kwa mara ya kwanza, ilisema maambukizo yalienea kupitia kilele bila ya ongezeko kubwa la vifo. Kuna ushahidi unaongezeka kwamba ingawa kirusi cha Omicron kinaambukizika kwa kasi, idadi ya vifo kutokana na kirusi hicho sio kubwa ikilinganishwa na virusi vya awali. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri wa elimu nchini Kenya George Magoha amesema kuwa wanafunzi wote ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja wanapaswa kuzuiwa kuhudhuria shule za bweni ili wasiwashawishi wanafunzi wengine. Badala yake wanapaswa kuhudhuria shule za kutwa karibu na makazi yao, na wale ambao tayari wako katika shule za bweni wanapaswa kuhamishwa. Kiongozi huyo pia amewataka walimu wakuu nchini humo kuchukua hatua kwa manufaa ya wengi kuliko watu wachache. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Magoha pia ameunga mkono wito wa kuwa na vipimo vya lazima vya dawa za kulevya kwa wanafunzi shule zitakapofunguliwa mwaka mpya, huku akisema hii itasaidia kupunguza visa vya matumizi ya dawa za kulevya ambayo alitaja kuwa yamekithiri kote nchini humo. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tayari yamesema yatapinga mahakamani utekelezaji wa agizo hilo ambalo wanasema linazuia haki za wanafunzi. Makosa ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja nchini Kenya yanaweza kumwadhibu mtu kwa muda wa miaka 14 jela. Pingamizi hili kwa mujibu wa sheria lilikataliwa mwaka 2019. Kauli zake zilifungwa kwa muda kabla ya muhula kukamilika. Maoni hayo yamezua hisia kali miongoni mwa Wakenya ambao wanamshutumu waziri kwa kutoa maoni ya kibaguzi dhidi ya wanafunzi wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja.
Na hatimaye ni kwamba mwili wa marehemu Askofu Mkuu Desmond Tutu aliyepigania ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini umelazwa kwa siku ya pili mjini Cape Town. Hatua hiyo itawaruhusu waombolezaji zaidi kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo wa zamani katika kanisa kuu la Mtakatifu George kabla ya mazishi yake hapo kesho. Tutu atafanyiwa maombi ya mwisho katika kanisa kuu alilokuwa akifanya mahubiri yake kabla ya kustaafu miaka 25 iliyopita. Bendera zimekuwa zikipeperushwa nusu mlingoti nchini humo tangu kifo chake kilipotokea siku ya Jumapili. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdullah akiwa studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Dira ya Dunia ya mwisho ya mwaka 2021 kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza sikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Nenda pale katika ukurasa wetu wa Facebook, matangazo haya yako mubashara, yanapeperushwa moja kwa moja pale. Unaweza ukatuma salamu zako za mwaka mpya na muda utakavyoniwezesha mimi nitakuwa nazisoma ujumbe hizo zinavyoingia na kuwapatia watu salamu zako za mwaka mpya. Uko wapi? Unafanya nini? Nieleze. Unapanga vipi kuruka mwaka? Mimi ni Ron Clifford, niko studioni tu hapa Nairobi. Tuanzie na taarifa yetu ya kwanza. Wahudumu wa afya nchini Sudan wanasema takriban watu 4 wameuawa na vikosi vya usalama wakati wa maandamano ya kupinga mapinduzi yaliyotokea mwezi Oktoba. Kundi la madaktari wanaounga mkono upinzani wamesema wanne hao walipigwa risasi na kufariki katika mji wa Omdurman karibu tu na Khartoum. Waandamanaji hao walikaidi kizuizi cha kuandamana kuelekea ikulu ya rais wakiwataka wanajeshi kujiepusha na siasa, kama anavyoripoti Ann Ngugi.
Makumi ya watu wameuawa katika msururu wa maandamano yaliyofanyika tangu mapinduzi hayo. Mariam Al-Mahdi wa chama cha umma cha Sudan alikuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya jeshi kuchukua madaraka mwezi Oktoba. Aliambia BBC kuwa wanajeshi walifanya vurugu kabisa kwa waandamanaji.
Today, on this very important day, there was massive violence, very severe and brutal attack on the peaceful demonstrators, and there is massive use of live ammunition, rubber guns, and absolute violence against especially the media people, even for some media people who were supposed to be rather more leaning towards the military.
Leo katika siku muhimu sana kulitokea vurugu kubwa, mashambulizi makali na kikatili kwa waandamanaji wa amani, na kuna matumizi makubwa ya risasi za moto, bunduki za raba na vurugu kabisa dhidi ya wanahabari, na hata kwa wanahabari ambao walionekana kuegemea upande zaidi jeshini, leo pia walishambuliwa vikali ndani ya ofisi zao.
Today they were massively attacked and inside their offices. And
Alisisitiza matakwa ya utawala wa kiraia, akiweka wazi kuwa jeshi lilikuwa na jukumu la kutekeleza kama walinzi.
what we want now is not power sharing, it is partnership. And when the end this interim period, this partnership will go back exactly to any modern state that the military has got nothing to do with ruling the country, has got nothing to do with politics.
Tunachotaka sasa sio kugawana madaraka, ni ushirikiano. Na mwisho wa kipindi hiki cha mpito, ushirikiano huu utarejea kwa mtindo wote unaosema kuwa jeshi halina uhusiano wowote wa kutawala nchi, halina chochote kufanya na siasa.
The military which must go in discipline and to protect the people of Sudan, to protect the border of Sudan, and to have, of course, say with the politicians in the policies for security.
Jeshi ambalo lazima liingie na kuwalinda watu wa Sudan, kulinda mpaka ya Sudan na kuwa na sauti na wanasiasa katika sera za usalama. Hili ndio jukumu lao katika serikali. Sisi ni kwa ajili ya kushinikiza utawala wa kiraia na kwa ajili ya mabadiliko ya kidemokrasia.
This is their role in governance. We are for civil rule and for democratic transformation.
Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika wimbi la maandamano ya kupigania demokrasia ambayo yamekuwa yakifanyika nchini Sudan tangu jeshi lilipofanya mapinduzi mwezi Oktoba. Wanaharakati wanaunga mkono demokrasia wanashutumu jeshi kwa kuiba mapinduzi yaliyosababisha utawala wa muda mrefu wa Omar al-Bashir kuondolewa madarakani mwaka 2019. Kiongozi wa mapinduzi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ametetea uamuzi wa jeshi wa mwezi Oktoba kwa madai kuwa jeshi lilichukua hatua hiyo kuzuia vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu makundi ya kisiasa yamekuwa yakichochea raia dhidi ya vikosi vya usalama. Anasema bado amejitolea kutekeleza mpito kwa utawala wa kiraia huku uchaguzi ukipangwa kufanyika Julai hapo mwakani. Chini ya makubaliano ya mwezi uliopita yaliyofikiwa na waziri mkuu wa kiraia aliyerejeshwa madarakani Abdalla Hamdok ataongoza baraza la mawaziri la wanateknolojia hadi uchaguzi ufanyike, lakini haijabainika serikali mpya ya kiraia itakuwa na madaraka kiasi gani, kwani itakuwa chini ya uangalizi wa kijeshi.
Asante sana Ann Ngugi. Moto wa nyika unaoendelea kwa kasi katika jimbo la Colorado nchini Marekani umeharibu mamia ya nyumba na kuwalazimisha makumi ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Vitongoji vimemezwa kabisa na miali ya moto inayoendeshwa na upepo mkali ikipitia maeneo ya mijini nje kidogo ya jiji la Denver. Gavana wa jimbo hilo Jared Polis ameeleza hali hiyo kuwa mbaya sana na ameahidi kuwasaidia watu ambao wamepoteza kila kitu. Shadrack Mwansasu anaripoti.
Ndivyo hali halisi ilivyo katika mji wa Colorado, na mji huo umekuwa ukikabiliwa na ukame mkali. Mioto ya nyika yote 20 kubwa zaidi imetokea tangu mwaka 2001. Huduma ya kitaifa ya hali ya hewa ilieleza kuwa hali ya kutishia maisha na kuweza kuwaamuru wakazi wa eneo la Louisville pamoja na Superior kuondoka katika eneo hilo. Mwanamke huyu ambaye alikuwa ni miongoni mwa maelfu ya wakazi kutoka katika eneo la Superior ambao walilazimishwa kuacha nyumba zao, alisema tukio hilo lilikuwa ni la kuogofya mno.
We had a nice peaceful day until about, what, 12:10, and then we saw a big plume of spin just during the system to try to figure out if we were supposed to evacuate or not.
Tulikuwa na siku nzuri ya amani hadi muda karibia saa 6:10 mchana, na kisha tukaona moshi mwingi, na kisha tumekuwa tukifuatilia dharura kujaribu kubaini ikiwa tulitakiwa kuhama au la.
We've been safe so many years that we watched, but we didn't think it out if we were supposed to evacuate or not. The system to try to figure out if we were supposed to evacuate or not.
Unajua, tumekuwa salama kwa miaka mingi ambayo tulitazama, lakini hatukufikiria kama hali hii ingetokea, lakini huu ni mwaka wetu.
We've been safe so many years that we watched, but we didn't think it out if we were supposed to evacuate or not. We've been safe so many years. We watched, but we didn't think it happened, but this is our year.
Na huyu hapa ni miongoni mwa mashuhuda wa janga hilo la moto aliyefahamika kwa jina la Andre Diva.
Just saw some smoke at first, and then it just ended up getting bigger and bigger and bigger as the wind picked up.
Niliona tu moshi fulani mwanzoni na kisha ukaishia kuwa mkubwa zaidi na zaidi na zaidi kama upepo unavyoongezeka, na hivi karibuni ilikuwa kama kitongoji kizima kilikuwa kimemezwa sana.
It was like the whole neighborhood was pretty much engulfed.
Profesa Rasi Shumaika ni mtaalamu wa hali ya hewa katika jimbo la Colorado na ni mkurugenzi wa kituo cha hali ya hewa cha Colorado. Aliiambia BBC kwamba hali ya hewa ya hivi majuzi inaongeza ukali wa moto huo.
We've had very warm conditions going back really all the way back to the beginning of the summer, but especially through the fall here, very warm and very dry.
Tumekuwa na hali ya joto hapo awali wakati wa majira ya joto, lakini kwa majira ya sasa kumekuwa na joto kali sana.
The Denver and Boulder area received about 50 millimeters of rain going back to June 1st, when it should be about 225 over that time period.
Eneo la Denver na Boulder limekuwa na kama milimita 50 za mvua zinazoendelea kwa sasa.
And so conditions are very dry, and then add that on top of today, extremely strong winds up to 160 kilometers an hour or more.
Ikiwa mwezi Juni inapaswa kuwa karibu milimita 225 kwa muda huo, na hivyo hali ni kavu sana.
This is an area that tends to get pretty windy, and usually the Denver and Boulder area only received about 50 millimeters of rain going back to June 1st, when it should be about 225 over that time period.
Kumekuwa na upepo mkali sana ukivuma kwa umbali wa kilomita 160 kwa saa moja au zaidi. Hili ni eneo ambalo huwa na upepo mkali, lakini kwa kawaida kungekuwa na theluji, ardhi ingeloa na theluji kufikia wakati huu wa mwisho wa mwaka.
And so the Denver and Boulder area only received about 50 millimeters of rain going back to June 1st, when it should be about 225. But usually the ground would be moistened by snow by this time of year.
Na zaidi ya wakazi wapatao 30,000 walilazimika kuyakimbia makazi yao katika mji wa Louisville pamoja na Superior, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mkuu wa eneo la Boulder aliyoituma kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, ambapo amri imetolewa kwa wakazi wapatao 21,000 wa eneo hilo la Louisville kuweza kutolewa au kuokolewa na moto huo ambao umeteketeza pia biashara kadhaa za wakazi wa eneo hilo lililokumbwa na janga hilo la moto. Na mpaka sasa watu 6 wametibiwa hospitalini kutokana na majeraha waliopata. Imefahamika kuwa moto huo uliwashwa na cheche za nyaya za umeme zilizoangushwa na upepo mkali, ikiwa ni kilomita 170 kwa saa. Moshi mwingi wa moto huo ulionekana katika eneo la Denver kama kilomita 30 za umbali. Shadrack Mwansasu, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa hiyo ya Ambwene Mwansasu ambayo inatoa huzuni kweli. Maelfu ya watu watakuwa wanavuka mwaka wakiwa wamehama makazi yao kwa sababu ya moto huo. Msikilizaji, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni masaa machache tu yamesalia kabla ya watu kuvuka mwaka huko Afrika Mashariki, lakini kuna angalau mataifa manne duniani hivi sasa washaingia mwaka 2022. Kwanza, kisiwa cha Samoa, kisiwa cha Tonga na kisiwa cha Kiribati.
Haya, kuna watu wajui hata huko ni wapi, wanashangaa sasa, huyu mtangazaji anazungumzia wapi huko Kiribati? Kiribati iko wapi? Inaweza kuwa iko Mbeya hii ama iko wapi? Kiribati iko Amerika Kusini. Samoa, Tonga, Kiribati. Vile vile kuna nchi ya New Zealand ambao tayari wao washasherekea mwaka mpya. Wewe uko wapi? Unafanya nini na unapanga kusherekea vipi? Wacha nigeukie ukurasa wetu wa Facebook ambapo wengi tu pale wapo. Mathayo Pelo anasema yupo Nairobi, salamu za mwaka mpya ziwafikie wazazi wangu, ndugu wote pamoja na mke wangu Christine akiwa Elangtadapash. We, huko ni wapi kaka? Ngalama Maluta, shukran sana, yuko Isolo Magu, Mwanza, Tanzania. Anasema anasherehekea sikukuu akiwa nyumbani, anawatumia salamu za mwaka mpya watangazaji wote wa BBC, Chinga Mwaminifu, Machenji Lupemba na Simon Shauri, Baba Open. Anasema ameandaa dume la mbuzi na ananialika mimi. Basi msimamizi wa matangazo umesikia, natoka hapa naenda kula mbuzi. Ni matangazo ya Dira ya Dunia, ikiwa sasa imetimu saa 1 kasorobo Afrika Mashariki. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia, takriban watu 4 wameuawa na vikosi vya usalama nchini Sudan wakati wa maandamano ya kupinga mapinduzi yaliyofanyika mwezi Oktoba. Na moto mkubwa unaoendelea kwa kasi katika jimbo la Colorado nchini Marekani umeharibu mamia ya nyumba na kuwalazimisha makumi ya maelfu ya watu kuyahama makazi yao. Naam, kama tulivyotaja ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook, ambapo pale unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukatoa salamu zako za mwaka mpya, na vile vile unaweza ukaacha nambari yako ya simu ili angalau upigiwe uweze kutoa salamu zako hewani. Mimi naitwa Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi. Tusalie katika masala ya mwaka mpya. Huu ni mwaka wa